Rais William Ruto leo amemkaribisha Rais wa Msumbiji Daniel Francisco Chapo Ikuluni Nairobi, ambapo wameshuhudia utiaji saini wa mikataba ya pande mbili na hati za makubaliano zinazohusiana na mafunzo ya kidiplomasia, huduma za magereza, utafiti, uimarishaji wa uwezo pamoja na maendeleo ya vijana na michezo.
I am pleased to note the very strong and cordial relations between Kenya and Mozambique, which reflects our shared commitment to partnership, to continuous dialogue, and to mutual understanding. Your official visit, Mr. President, builds on this foundation and provides an important platform to consolidate our achievements and identify new opportunities for us to cooperate and collaborate.
Kulingana na viongozi hao wawili, ushirikiano huu utaendelezwa katika sekta muhimu zinazochangia ukuaji wa pamoja na ujumuishaji wa kikanda, ikiwa ni pamoja na utalii, nishati safi na usafirishaji wa anga ambao umeainishwa kama kichocheo muhimu cha biashara.
On trade and economic cooperation, we welcome the steady progress made and the strong opportunities for further expansion and diversification of our trade. We identified key areas of growth, including pharmaceuticals, tea, edible oils, cosmetics, industrial products, agro-processing, areas to do with energy, especially in oil and gas, areas in
Serikali zote mbili zimesema lengo lao la pamoja ni kuendeleza maono ya mshikamano yanayolenga ustawi wa kiuchumi sio tu kwa Kenya na Msumbiji bali pia kwa bara zima la Afrika.
In the bilateral context, Mozambique and Kenya have already signed a total of 20 legal instruments during all these years. And they are being fully implemented with tangible results in various sectors such as politics, diplomacy, defense and security, migration, transportation, amongst other areas. That's why, Your Excellency, we would like to congratulate you for the ongoing student exchange programs, which are paramount importance for the development of human capital.
Nchi zote mbili sasa zimejizatiti kushirikiana katika juhudi za kupambana na ugaidi pamoja na kukuza amani, usalama na utulivu katika kanda. Atengcunnegunda, Runinga ya KU.